Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli.
Rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu anasema fadhakir innama anta mudhakkir, kumbusha hakika wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuwa umefundisha Uislamu, umewaeleza Uislamu, umewapa sheria za Kiislamu, umewafunza Qur'an, umewafunza yaliyokuwa muhimu katika dini yao. Basi kilichobaki kwako wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kukumbusha. Ndugu zangu, katika darasa yangu ya leo nitapenda kukumbusha kitu kimoja, napo tutazungumza an shakhsiyati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutazungumza utu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyo wa pekee na mtizamo wa Qur'ani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tukirejea ndani ya Qur'an tutagundua kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna baadhi ya vitu ambavyo anatofautiana na mitume wengine. Kuna baadhi ya vitu Qur'ani yatufunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa pekee. Tukizungumza na tukitizama aya inayopatikana katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa ulimwengu mzima. Katika nukta ya kwanza, tofauti baina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mitume wengine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa ulimwengu mzima, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtambulisha mtume wake kwa wanadamu. Ukitizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nisa aya ya 180, Mwenyezi Mungu aya ya 170, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Tizama lafdhi aliyotumia, hajasema ya ayyuhal mu'minuna, hajasema enyi waumini, hajasema ya ayyuhal kafiruna, hajasema enyi makafiri, hajasema ya ayyuhal munafiqun, hajasema enyi wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametumia lafdhatan nasi, ametumia neno nasi. Wakasema ya ayuhan nasu, enyi watu, qad ja'akumur rasulu bil haqq, amekujieni mtume, tena mtume huyo amekujieni kwa haki, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Amekujieni mtume kutoka kwa Mola wenu. Sasa nyinyi mna kazi gani baada ya kukujieni mtume huyu? Mwatakiwa mfanye nini baada ya kukujieni mtume huyu? Majukumu yenu ni yapi kwa mtume huyu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faaminu khairan lakum, basi kaaminini, hakika ni kheri kwenu nyinyi. Kwenda kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwenda kuamini Uislamu, kwenda kuamini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo jukumu lenu. Kwa hiyo yatuonyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu akiwahutubia watu awaambia ya ayuhan nasu, enyi watu, amekujieni mtume. Lakini Mwenyezi Mungu hakuwahutubia, hakuambia watu peke yake kwamba nimekuleteeni.
Au mtume huyu ni wa watu wote, hakuambia watu peke yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia katika Suratu Saba aya ya 28, Mwenyezi Mungu anamwambia bwana mtume, wama arsalnaka illa kafatan linnas, sikukupeleka ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sikukupeleka ewe Mtume Muhammad isipokuwa ukawe wa watu wote. Akawe ni mtume wa watu wote. Laiti Mwenyezi Mungu angelisema wama arsalnaka illa kafatan lilmu'minin, nimekupeleka ukawe special kwa waumini. Illa kafatan lilkafirin, ukawe ni special kwa makafiri. Au la, illa kafatan lilmunafiqin, ukawe special kwa wanafiki. Lakini Mwenyezi Mungu anasema mtume huyu kafatan linnas, ni mtume wa watu wote. Tena anasema bashiran, anaenda kuwabashiria mambo ya kheri, wa nadhira, na anaenda kuwaonya katika mambo yasiyofaa. Kwa hiyo bwana mtume mwenyewe aambiwa, hakika wewe bwana mtume, sisi tumekupeleka katika ulimwengu huu, tumekupa utume katika ulimwengu huu ili uwe wewe ni wa kuhudumia wana ulimwengu wote. Wengine akasema nasu, ametumia neno nasu ni watu na wasiokuwa watu, wasiokuwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anbiya aya ya 107, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka ewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa wanaulimwengu wote. Kwa hiyo si mtume wa watu tu peke yake, ni mtume ambaye amepelekwa akawe rahma kwa wanaulimwengu wote. Ndivyo alivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nukta ya kwanza ya muhimu tumesema ni kwamba ni mtume ambaye amepelekwa kwa watu wote, ni mtume wa wanaulimwengu wote. Mpaka hapa ni wazi kwamba twatofautiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakuna kiumbe kitakachokuwa bora mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atabaki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni kiumbe bora katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua kwamba wako katika jamii watakaosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kweli ni mtu, na tukimtizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu, na yeye mwenyewe anasema ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu, atazawwaju minkum, ninaoa kutoka kwenu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu kama vile ambavyo sisi tulivyo ni watu. Tena Bwana Mtume asema aoa kutoka kwetu, wa uzawishukum, anasema na yeye pia hutuoza kwa kuwa ni mtu kama sisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu, lakini tunaweza kusema ni laka albashar, si kama mtu, kwa sababu ana tofauti yeye baina yako au baina yangu mimi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mtu mwingine yoyote, tuna tofauti mkubwa na Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, tizama tofauti baina ya Bwana Mtume na mwanadamu mwingine yoyote ambaye asiyekuwa mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul An'am aya ya 19, anasema wa uhiya ilayya hadha alquran, kwamba mimi nimepewa Qur'ani hii. Mtume aliyopewa Qur'ani ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye upata wahi, mimi na wewe hatupati wahi, mimi na wewe hatuna wahi. Kwa hiyo twatofautiana sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa wahi, amepewa Qur'an, lakini mimi na wewe hatukupewa Qur'an. Na Qur'ani aliyopewa Bwana Mtume ni majukumu tosha kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kama inavyonukuliwa, liundhirakum. Bwana Mtume amepewa Qur'an ili apate kutuonya. Tena liundhirakum bihi, ni kuonyeni kwa Qur'ani hii wa mambala. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tizama wakati alipokuwa analingania Uislamu, kama Qur'ani ilivyotufunza kwamba lafdhi yake, kwamba na Qur'ani ilivyotupa kwamba Bwana Mtume ni mtume wa wanadamu wote, kila ambaye aitwaye mtu, la bali ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anaamrishwa kufikisha Uislamu alikuwa akiwaambia makafiri, ya ayuhan nasu, alikuwa akiwaambia kwa kauli ile ile ambayo iliyotumika ndani ya Qur'an, akiwaambia ya ayuhan nasu, enyi watu, enyi watu, ursiltu bikalimatayn, nimetumwa mimi kwa maneno mawili. Maneno mawili ndio nilotumwa kwayo. Neno la kwanza nimetumwa kwa neno la kwanza ambalo ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akasema qulu la ilaha illa Allah tuflihun, mkisema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, ni wenye kufaulu. Qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Kwa hiyo nimetumwa kwa maneno mawili, neno la kwanza la ilaha illa Allah, kisha neno la pili wa anna Muhammadan rasulullah. Na ndivyo Muislamu, ndivyo mtu anapotaka Uislamu, anapotaka kuingia katika Uislamu atatamka shahada mbili. Lazima shahada yake ya kwanza iwe ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lazima aende wa anna Muhammadan rasulullah, na lazima akaseme hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hili taban kilmatu la ilaha illa Allah wakati ule ni neno ambalo ilikuwa makafiri kulipokea lilikuwa ni swala zito, kwa sababu wao wakiona vipi huyu Mtume Muhammad, vipi huyu Mtume Muhammad ambaye sisi tukimjua ni Muhammad bin Abdullah, tukimjua ni Muhammad bin Abdullah, atuchungia mbuzi zetu huyu Muhammad bin Abdullah, twamlipa kwa kutuchungia mbuzi zetu Muhammad bin Abdullah, kisha aje awe mtume, na atakapokuja kwa mtume wale miungu wetu wote akakusanye nguvu za miungu wetu wote azifanye kuwa ni nguvu za Mungu mmoja. Vipi huyu mtume? Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa na miungu tofauti tofauti. Ukitaka ilahu al-qamar, Mungu wa mwezi yupo, ilahu shams, Mungu wa jua yupo, ilahu al-matar, Mungu wa mvua yupo, ilahu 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 ila aliha. Walikuwa na miungu wengi kweli kweli. Kwa kila kitu kilichomo katika ulimwengu na namna cha tofautiana na vitu vingine, kitu kile kilikuwa kina Mungu, mpaka pakatokea Mungu wa mvua. Sasa hivi tu Mungu wa jua na namna. Kwa ndivyo walivyokuwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati afikisha kilma cha la ilaha illa Allah, mwisho makafiri wakaona huyu sasa Muhammad bin Abdullah si Mtume Muhammad, Muhammad bin Abdullah atukera sasa, imekuwa tabu. Wakamfanya nini? Wakamwambia, ewe mtume, kama ni mtume kweli, ewe Muhammad bin Abdullah, sema wewe wataka nini? Ikiwa in aradta malan a'tainaka, ikiwa wataka mali wewe sisi tutakupa, ikiwa wataka mali sisi tunakupa. Ikiwa utataka wewe uwe na binti mzuri kuliko Waarabu, kuliko Ikiwa wewe hutaki chochote, wataka tu kututawala sie Waarabu, wataka utawala, sisi tutakupa utawala, lakini kwa sharti tu uache kalimatu la ilaha illa Allah, uache kufikisha kilma cha la ilaha illa Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia makafiri, lau jiitumuni bishamas, laiti nyinyi mkanijia nyinyi na jua lile, mmenijia na jua, kisha mkaliweka katika mkono wangu wa kulia. Wajiitumuni bilqamar, na mkanijia kwa mwezi na mwanga wake namna ulivyo, mkaniwekea katika mkono wa kushoto. Niletee jua lile na ukali wake, jua namna sasa hivi tu lilivyo masafa marefu la tutesa, twapata tabu kwa jua lile. Sasa Bwana Mtume anasema jua lile, nyinyi makafiri, laiti mngeniletea jua lile mkaniwekea katika mkono wangu wa kulia, kisha na mwezi ambao ukiangaza usiku, nyinyi wakati mwingine mwaweza kusafiri usiku kwa namna mwanga ule wa mwezi namna ulivyokuwa mkubwa. Sasa mkaniletee na ule mwezi na mwanga wake mniwekee katika mkono wangu wa kushoto. Ala an atruka kalimata la ilaha illa Allah, ili niende nikaache kilma cha la ilaha illa Allah, niache kufikisha la ilaha illa Allah. Akasema lan atruka hatta uhlak duna, akasema sitoacha kufikisha kilma cha la ilaha illa Allah mpaka niangamie. Kwa nini? Kwa sababu ni neno ambalo alilotumwa kwalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sema nimetumwa kwa maneno mawili, tena maneno hayo khafifataini fil lisan, ni mepesi sana mtu kuyatamka ulimini. Kusema la ilaha illa Allah, kutamka ulimini ni rahisi, lakini thaqilataini yawm al-mizan, lakini ni maneno mazito siku ya Kiyama. Ni mepesi kuyatamka ulimini, lakini ni mazito siku ya Kiyama. Kwa neno la pili nalo ilikuwa ni wa anna Muhammadur Rasulullah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kwa hakika Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Uislamu watufunza mahusiano yetu sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tusijenge mahusiano mengine zaidi ya mahusiano yetu sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ar-risala, ni ujumbe. Kama laula risala, kama isingekuwa ni risala, leo Muhammad bin Abdullah sahibu risala al-islamia tusingalimjua. Lakini mahusiano yetu sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ar-risala, ni ujumbe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutuma kwamba sisi tusiende tukafanye mahusiano na Bwana Mtume mengine yasiyokuwa mahusiano ya risala. Kwa nini? Kwa sababu watu kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walishindwa kujua mahusiano yao na mitume waliotangulia. Walikosa kujua mahusiano yao na mitume waliotangulia. Pakadhalika nini? Pakadhalika ile risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahadamat, ujumbe ule wa Mwenyezi Mungu ukaporomoka, kazi ile ya Mwenyezi Mungu alomtuma mtume yule ikaporomoka, na wala kazi ile haikumea. Kwa nini? Kwa sababu yalikosekana mahusiano sahihi baina ya wale wafuasi wa mtume yule. Kwani kuna mahusiano ambayo mpaka leo yawatafuna wanadamu, ya mitume miongoni mwa mitume waliotangulia. Mfano mwepesi, mpaka leo watu walishindwa wakati wa Nabiullahi Isa, wakati wa zama za Isa, walishindwa kujua mahusiano yao sahihi baina yao na Nabiullahi Isa. Walichokifanya ni nini? Fasamuhu ilaha, wakamuita ni Mungu. Wasamuhu ibn Allah, wakamuita ni mtoto wa Mungu.
Kwa hiyo kwa kutokujua mahusiano sahihi baina ya Nabillahi Isa na wao, wakaenda kumfanya nani? Ni Mungu. Na mpaka leo mtume wa Mwenyezi Mungu huyu aabudiwa, watu wanamwabudu mpaka leo, mpaka kesho. Kwa kuwa nini? Kwa sababu yale mahusiano sahihi yalikosekana wakati ule. Kwa hiyo mpaka leo yale ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, walitakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakaenda kumwabudu mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume akafanya kuwa Mungu. Wengine wakasema hapana, si Mungu bali ni mwana wa Mungu, lakini wakawa kumwabudu mwana wa Mungu. Kwa nini? Hii ni kwa sababu kwamba walikosa kujua mahusiano sahihi baina yao na baina ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoka hapo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakataa mahusiano yoyote. Mahusiano yanatakiwa yawe tahta qanatur risala, yawe ni mahusiano ya ujumbe. Tukizirejea vizuri aya nilizozitanguliza, baada ya kujua kwamba Bwana Mtume ni mtume wa ulimwengu mzima, lakini vile vile mahusiano yetu sisi na yeye ni kwa kuwa ni mtume wa ulimwengu mzima, ni ar-risala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza niliyosoma, Mwenyezi Mungu amewaambia nini wanadamu? Amewaambia ya ayuhan nasu, enyi watu, qad ja'akumur rasulu, amekujieni mtume. Hajasema qad ja'akum Muhammad bin Abdullah, hajasema amekujieni Muhammad bin Abdullah. Nini? Mwenyezi Mungu atutuma sisi watu kwamba mahusiano yetu sisi wanadamu na mtume huyu kwamba kwenu nyinyi ni ar-rasulu, ni mtume. Usimtizame kwamba ni Muhammad bin Abdullah. Mtizame ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtizamo wako kwake yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni sahibu risala, amepewa risala, na wewe unachokitaka kwake ni ar-risala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afunza mahusiano sahihi. Bado Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wama arsalnaka illa kafatan linnas, sikukupeleka ewe mtume, wama arsalnaka irsale birrisala, tumekupeleka kwa ujumbe, tena ujumbe huo ni wa watu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe isipokuwa ukawa ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Kwa hiyo mahusiano yote ya Bwana Mtume yalikuwa ni nini? Ni risala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika aya nyingine anasema wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hatutaki mahusiano mengine, mahusiano ya Muhammad, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa mtume Muhammad isipokuwa ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mahusiano yenu nyinyi na yeye ni ar-risala, ni mahusiano ya kirisala. Tazama walipobuni masahaba mahusiano yasiyokuwa risala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini ndani ya Qur'an? Walipobuni mahusiano mengine yasiyokuwa ya ar-risala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya ya 40, Mwenyezi Mungu anawaambia ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sitaki ubaba mimi kwa Mtume Muhammad, ubaba siutaki kwa Mtume Muhammad, ninataka mahusiano yenu ni ar-risala. Watoto wajukuu wa Bwana Mtume, masahaba wa Bwana Mtume, mtoto wa Bwana Mtume Fatima Zahra, wote walikuwa wakisema ya Rasulullah. Wake wa Bwana Mtume walikuwa wakisema ya Muhammad, walikuwa wakisema ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Mahusiano yale yalikuwa yakithibitishwa katika vifua. Masahaba wa Bwana Mtume wakija, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Nabii Allah, walikuwa wakitambua, wakiwekwa mahusiano yao kwamba na Bwana Mtume ni mahusiano ya risala. Pale palipo ubaba, mfano kwa Zaid bin Haritha alipolelewa na Bwana Mtume, basi akajifaharisha, akataka jina lake liwe ni nini? Ni Zaid bin Muhammad, ni Zaid bin Bin Muhammad, aitwe Zaid bin Muhammad. Akawa watu wakimuita Zaid bin Muhammad mpaka Qur'ani kateremka akasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah, wawaitwe watoto kwa majina ya baba zao. Msiliamishe jina na watoto waitwe kwa majina ya baba yao. Si wako leo hata katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, mwanamke akigombana na mume wake au akigombana na mtu aliyezaa naye, moja kwa moja yule mwanaume ambaye atakayeelekea kumuoa atabadilisha mpaka jina la baba yule aliyotangulia, atampa la baba mwingine. Kama alikuwa anaitwa Saifu bin Muhammad, ataitwa Saifu bin Umar. Ameamua tu kwa hasira tu, kwa chuki, ampendi baba yake. Wamechukizana, wameshindwa kuwa na mwisho mwema, basi mpaka jina wakahamisha jina la mtoto la baba yake akapewa baba mwingine, ambapo Qur'ani yakataza ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah. Kama wakupewa majina basi ningefaa kwa Zaid angebaki na jina la nani? La Zaid bin Muhammad. Ud'uuhum liabaihim. Sasa Zaid alipopata jina la Mtume Muhammad, basi mara nyingi watu wakiona Zaid baba yake ni Muhammad na nini, pakawepo na mahusiano mengine yakawa yakikaribia ya ubaba. Sasa yale mahusiano, hayo mahusiano ya ubaba, Qur'ani ikakataa. Mwenyezi Mungu akasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hakuwa Mtume Muhammad ni baba wa yeyote katika nyinyi, lakini nataka mahusiano yenu nyinyi na Mtume Muhammad mvunje kitu kinachoitwa ubaba. Walakin rasulallah, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena wa khataman nabiyyin, na mtambue ni mtume wa nini? Wa mwisho. Wa khataman nabiyyin, na mtume wa mwisho. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam athibitisha kwamba hakuna mtume baada yake, mtume wa mwisho ni yeye. Pale wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, amwambia amma tarda an takuna minni bimanzilati Haruna bin Musa, hivi wewe Ali bin Abi Talib, wewe Sayyidina Ali, hauridhiki wewe kuwa mimi na wewe ni sawasawa na Haruna na Musa fi qaumi Musa, katika kaumi ya Musa. Lakini wakati wa kaumu Musa au watu wa Musa, Musa na Haruna hawa wawili walikuwa ni nani? Ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Haruna ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Musa alikuwa akimpenda sana Haruna na akimtegemea sana Haruna. Ukitizama wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtuma Musa aende kwa Firaun, apeleke dawa kwa Firaun, apeleke dawa kwa Firaun, akamlinganie Firaun. Musa aanza kujiuliza, mimi nitaanzaje sasa nikafika kwa bwana mkubwa yule Firaun? Naanzaje labda kufika kwa Firaun? Nitafikaje kwa Firaun? Na wallahi Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, nitume mimi na ndugu yangu Haruna, usinitume peke yangu, nitume mimi na ndugu yangu Haruna, ndo tuende tukamfuate nani? Firaun. Tena namna Firaun alivyokuwa muovu kupindukia, basi na wallahi Musa, pamoja na kwamba na wallahi Musa ametumwa na Mwenyezi Mungu na ujumbe aliofikisha ni wa Mwenyezi Mungu na yule anayemfuata ni mja wa Mwenyezi Mungu, lakini na wallahi Musa aona itakuwaje, naanzaje kwanza, naanzaje? Tazama alichokifanya na wallahi Musa, akaanza kwa ule kufikiria, naenda kuanzaje kwa Farao. Akasema rabbi shrah li sadri, Ee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi nikunjue kifua changu. Rabbi shrah li sadri Tena kafanya jambo langu liwe jepesi, liwe jepesi. Yule bwana nikishamueleza tu akubali. Firaun si mchezo. Mtu anasema ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la. Na wallahi Musa aanza safari yangu itakuwaje? Kwanza nipe ndugu yangu Haruna. Aya, shakupa ndugu yako Haruna, lakini bado rabbi shrah li sadri, ewe Mwenyezi Mungu acha wayassir li amri, nifanyie jambo langu mimi likawe jepesi. Wahlul uqdata min lisani, niondolee mafundo katika ulimi wangu. Nikifika tu natoa tu, si nianze kusema nitaanzaje, nianze kumwambia mu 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 a a a a a, niondolee nisiwe na mafundo mimi kwenye ulimi wangu, niteleze tu kufikisha ujumbe wako. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdata min lisani, fanya jambo langu liwe jepesi, si mchezo Firaun. Sasa Firaun, wakati ule wa Firaun na wallahi Musa na Harun, hawa walikuwa ni mitume wawili. Sasa bwana mtume anamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, amma tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, huriziki wewe ikawa mimi na wewe ni mfano wa Haruna kwa Musa? Na pengine bwana mtume angestopia hapo, watu wengine wangezalika, pengine wakazaa mawazo, huenda Ali alikuwa mtume. Pia watu walishindwa kujua mahusiano yao na Ali bin Abi Talib, mahusiano yao, someni katika Nahjul Balagha, walishindwa kujua mahusiano yao na Ali bin Abi Talib. Tena walienda mbali, nasu tasawwaru Aliyan ilah, watu walimwona Ali ni Mungu. Kuna watu walimwona Ali ni Mungu. Wa ahraqahum bin nar, Sayyidina Ali akawaunguza kwa moto. Wakati anawaunguza kwa moto, watu wakamwambia, wakati waungua kwenye moto, wakamwambiaje Sayyidina Ali? Wakamwambia anta ilahuna walidhalika tuhriquna bin nar, wakamwambia wewe ndio Mola wetu, sasa tumeamini, ndio maana watutia moto, kwa sababu atakayewatia watu motoni ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ikiwa wewe watutia moto, maana yake kweli wewe nani? Ni Mungu. Ali bin Abi Talib akawachoma bilkufr. Na ndio maana katika hadithi mashuhuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Ali, wataangamia kupitia wewe watu wa aina mbili, muhibbul ghali, atakayekupenda wewe Ali bin Abi Talib, wewe atakayekupenda mpaka akakupa daraja lisilokuwa lako, akakupenda mpaka akakupa daraja lisilokuwa lako, ima akakufanya ni mtume wewe au akakufanya ni Mungu, ameangamia. Vile vile atakayekuchukia mpaka akakutoa sehemu yako, ameangamia. Akakutoa mpaka akakutoa sehemu yako. Na yako haya Bani Umayya waliyofanya Bani Umayya kuhusu al-Imam Ali ni makubwa makubwa makubwa. Kwa hiyo atakayekuchukia akakutoa mpaka sehemu yako ameangamia. Atakayekupenda mpaka akakupa sehemu isiyokuwa yako ameangamia. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema anta minni bimanzilati Haruna min Musa, mimi na wewe ni mfano wa Haruna na nani? Na Musa. Illa annahu la nabiyya min ba'd, illa annahu la nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu. Wewe ukawa mtume, hakuna mtume baada yangu. Kwa hiyo fatabayyana, Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'an, wama kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa nini? Wa mitume. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuamrishwa na Qur'an kwamba hakuna kiumbe bora katika ulimwengu huu zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitizama twafundishwa kwamba Hakuna kitu ambacho kitakachoweza kufikia ubora wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitizama ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, anasema qul, waambie, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abanaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihad fi sabilillah fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waambie, ikiwa baba zao, watoto wao, ndugu zao, wake zao, familia zao, mali zao, biashara zao, nyumba zao ni bora kwa wao kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na kupigania katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi anasema watu wao fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri. Mwisho, wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mafasiq, watu waovu ndio ambao wanaweza wakaona mali zao ni bora kuliko Mtume Muhammad. Waovu ndio ambao watakaona baba zao ni bora kuliko Mtume Muhammad. Waovu ndio watakaona ndugu zao ni bora kuliko Mtume Muhammad. Waovu ndio watakaona biashara zao ni bora kuliko Mtume Muhammad. Waovu wataona nyumba zao ni bora kuliko Mtume Muhammad. Ukimwona mtu anaweza kujitolea akafanya tu jambo kwa kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laysa min ashabi dunya, huyo si rahisi akawa ni mtu wa dunia, kwa sababu hajafanya mali yake ni bora kuliko Mtume wa Mwenyezi Mungu, hajafanya mali yake ni bora kuliko Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala watoto wake wala ndugu zake ni bora kuliko Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kazi ya mafasik. Ukimwona mtu anaona baba yake ni bora, ndugu zake ni bora, watoto wake ni bora, biashara yake ni bora, mali zake ni bora, nyumba yake ni bora kuliko mtume wa Mwenyezi Mungu, basi mtu huyu ni fasik. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yahdi alqawma fasiqin, haongoi watu waovu, ni uovu. Na ndio maana Qur'an Mwenyezi Mungu anatuamrisha pia katika Suratul A'raf aya ya 157, Mwenyezi Mungu anasema falladhina amanu bihi, wale waliokwenda kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni amri ya kwenda kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waazzaruhu, tena wakamtukuza, kwa kuwa si mtu mfano wao, watofautiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Qur'an yasemaje? Waman yu'azzimu sha'air Allah waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, na yule mwenye kuzitukuza alama za Mwenyezi Mungu hakika ni moja ya nini? Ya ucha Mungu. Ni katika njia ambazo humfikisha mtu katika level ya ucha Mungu. Waazzaruhu, wakamtukuza Bwana Mtume sallam, wanasaruhu, wakamnusuru Bwana Mtume sallam, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, kisha wakafuata Qur'ani, ulaika humul muflihun, hao ndio watu wenye kufaulu, watu wenye kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo khulasatul kalam kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ni mtume wa wanaulimwengu wote. Nukta ula. Nukta thania kwamba tafunzwa na Qur'an kwamba mahusiano yetu sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawe ni mahusiano yanayopatikana chini ya risala, ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nilisema maneno mawili ukiyatizama yalileta shida katika Uislamu. Juu ya Bwana Mtume pia palileta shida watu kukubali Uislamu. Abu Sufyan wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameandaa jeshi kubwa, Ameandaa jeshi kubwa, aenda katika mji wa Makka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazungusha jeshi lake usiku katika mji wa Makka, wakawasha moto kila sehemu. Basi wale watu wa Makka wakaona mioto ile imezunguka, moto umezunguka kila kona, moto umezunguka kila kona. Akatumwa mtu mmoja akamwambia, nenda kamwambia Abu Sufyan, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameingia, lengo kubwa ataka kufanya ibada ya hija. Sasa Bwana Mtume alipofika kwa Abu Sufyan akamwambia Abu Sufyan aslimu. Abu Sufyan hakuwa na tabu kwa sababu yuko chini ya ulinzi, akaona hiyo si tabu, kwani kuslimu ni nini? Akasema, akaambiwa kuslimu ni kule kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akasema amma shahadatu an la ilaha illa Allah, ama kusema la ilaha illa Allah si neno. Kusema la ilaha illa Allah, ewe Mtume Muhammad, kwangu mimi Abu Sufyani si neno. Kwa hiyo Abu Sufyani akasema la ilaha illa Allah, fatawaqafa inda, akastopia hapo la ilaha illa Allah, akakoma. Akamwambia wa anna Muhammadan rasulullah. Abu Sufyan akawasikiliza. Abbas akamwambia, wewe sema wa anna Muhammadan rasulullah. Abu Sufyan akakausha, akakoma, hajasikia. Kisha Bwana Mtume akamwambia, sema Abu Sufyan wa anna Muhammadan rasulullah. Abu Sufyan akasema, wewe Muhammad bin Abdullah, wewe ndio mimi ukichunga mbuzi, niseme wa wewe nikiri kwa ulimi, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fi qalbi fi shay, kwenye moyo wangu kuna kitu, kwa nini niseme unafiki? Abu Sufyan akamwambia Mtume, vi kwa nini niseme unafiki? Ama la ilaha illa Allah sawa, ama wewe nilokuona mimi Muhammad bin Abdullah, wewe kujuae mimi nseme wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Hapo pagumu. Akamwambia, ewe Abu Sufyan, sema. Abu Sufyan mwisho akasema wa anna Muhammadan rasulullah. Akakubali mwisho baada ya kubanwa anna Muhammadan rasulullah. Ndio maana siku moja Abu Sufyan amekaa msikitini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasali, Abu Sufyan akawajiuliza, imekuwaje bwana akanishinda kirahisi namna hiyo? Ni leo kakubali ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kamwangalia mtume namna anavyoswali, kisha akawajiuliza, vipi huyu kweli kanishinda mimi huyu kirahisi namna hiyo? Bwana Mtume akaletewa habari kwamba Abu Sufiani pale alipokaa pale ajiuliza, wewe umemshinda vipi? Ukumbuke si mara kwanza kwa Abu Sufiani. Wakati Abu Sufiani wakati ule ule wa Maka pale jeshi la Bwana Mtume lapita, amwambia Abbas, ufalme wa ndugu yako unaona umekuwa mkubwa, ufalme wa ndugu yako unaona sasa umekuwa wenyewe hasa mkubwa. Abbas akamwambia nini? Innaha nubuwa, ni utume huo, si masala ya ufalme huo, ni utume. Sema utume. Kwa Abu Sufyan swala la utume lilikuwa kwake ni gumu mno kuliko wake. Sasa Abu Sufyan wakati akaa pale ajiulize, imekuwaje namna hii, kanishinda kirahisi namna hiyo? Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea majibu Abu Sufyan alipokaa, akamwambia huu ni utume Abu Sufyan, masala ya ufalme na nini si muda wake, ani masala ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana shahada yenyewe ilikuwaje? Wa anna Muhammada Rasulullah, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si ufalme, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nilipenda leo kukumbusha kuzungumza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume ambaye ana utofauti wa pekee. Miongoni mwa sifa yake anatofautiana na mitume wengine kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam da'watuhu kanat alamia, wito wake, ujumbe wake Ulikuwa ni ujumbe wa ulimwengu mzima. Lakini vile vile Uislamu ukatufunza kwamba mahusiano yetu sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mahusiano ambayo yajengwe chini ya nini? Ya risala, chini ya bendera nini? Ya risala. Mwamvuli yake uwe nini? Risala. Kwa haya machache, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna na'bahu ilayka fi dawlatin karima wa tu'izzu biha al-islam wa ahlihi wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlihi wa taj'alna fiha min at-ta'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟